Lile tukio na jinsi ambavyo mpira ulikuwa una move kutoka kwa Mpanzu, mtu ambaye alikuwa analitazama goli ni Mukwala.
Okay.
Ateba alikuwa amelipiga goli mgongo. Kilichokosekana kwa wale wawili ni communication, mawasiliano. Mukwala alitakiwa kushauti kumwambia Ateba niachie au ruka, kwa sababu yeye ndo alikuwa analitazama goli. Kwa hiyo pale Ateba angeweza kuruka au akakwepa. Tunazungumza Mukwala alikuwa na finish.
Huwa hawafanyi scanning.
Sijajua sasa.
Endelea.
Kwa hiyo ukitazama mtu ambaye alikuwa na chance ya kuscore ni Mukwala, kwa sababu alikuwa analitazama goli. Angeweza kuchagua engo bottom corner au pale pale near post, kwa sababu anamtazama goalkeeper, analitazama goli lote. Lakini wakati anachapa mpira ukaenda kumgonga Ateba, kwa sababu yeye alikuwa amelipiga gongo, I mean amelipiga goli mgongo.
Goli. Yes.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilitokea, miss communication. Sometimes tunasema ni yanatokea, ni bahati, yani
Lakini kuna hoja nyingine. Nani alikuwa karibu zaidi na mpira kati ya Ateba na Mukwala?
Ateba alikuwa karibu, lakini tayari amelipiga goli mgongo. Unajua alitazami goli, anayelitazama goli ni Mukwala,
Lakini Hans, ukitazama ule mpira, mtu wa kwanza ambaye alitakiwa kufunga mpira ni Ateba.
Yeah. Ateba.
akakosa.
Listen sasa, hakuwa ameipa goli mgongo. Kilichomshinda Ateba ni kasi ya ule mpira, kiasi cha kwamba sasa tunarudi kwenye hiyo communication kwamba yeye bado alitaka kukimbilia mpira ambao
No, lakini mbona mimi niliona kama aliupiga Mukwala akaupiga kwa mwenzie.
Yeye ndo akablock.
sasa sikiliza, ule mpira umempita Ateba mbele yake, ambapo mwanzo alitakiwa utap, mpira umemwacha ukamwacha kidogo.
Ndio. Ukamwacha kidogo hivi.
Sasa wakati mpira unamwacha kidogo, akupaswa kuendelea kwenda kwenye nini, kwenye mpira.
Yeah.
Kama hiyo communication ulikuwa unasema kwamba angebaki pale pale kwamba mpira umeshamshinda, alafu mwenzake akafanya nini,
Yeah.
Kwa sababu
akamalizia mpira, yeye akaanza kukimbiza tena mpira.
Unajua issue ni moja,
unajua mimi
Twende mdogo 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 mdogo.
kwenye nyakati chache ambazo nimewahi kucheza mpira wa amateur.
Yeah.
Mimi sio mshambuliaji, mimi ni central defender na midfielder, lakini washambuliaji wanatakiwa, kwa mfano kama washambuliaji wakiwa wanacheza wawili, wanatakiwa wawe na opposing movements.
Yeah.
Mmoja anakwenda huku, mwingine anakwenda huku.
Yeah.
Sawa? Mmoja anasimama, mwingine ana drop. Sawa? Pale wachezaji wote wawili walijikuta wanawania mpira mmoja watu wawili.
Yeah.
Sawa? Na hii ni kwa sababu ndio maana nikamuuliza Hans kwamba hawafanyi scanning. Kwa sababu mchezaji bora, tofauti ya mchezaji bora na mchezaji wa kawaida ni kwamba mchezaji bora huwa ana think ahead. Yaani wewe unawaza move ya mbele. Ni kama unapocheza draft. Mchezaji mzuri wa draft ana move tatu mbele. Wewe unacheza hii hii kete, mwenzio tayari anazo move tatu. Anajua baada ya hapa nitacheza hivi, baada ya hapa nitacheza hivi, baada ya hapa nitacheza hivi. Na ndio maana ukiangalia hata kwenye video zile zinazofundisha football analysis, wakati wanamzungumzia Messi, moja kati ya sifa kubwa ambayo wanamzungumzia Messi na inamtofautisha na wachezaji wengine ni kwamba Messi always anafanya scanning, yani anauangalia uwanja kujaribu kuangalia nafasi iko wapi, and that's what all top players wanachofanya, kujaribu kuangalia nafasi iko wapi. Lakini kitu kingine kinachomfanya mshambuliaji kuwa bora au mchezaji kuwa bora, hata defender, ni kuanticipate mahali ambako mpira utadondoka. Sasa kama nyinyi wachezaji wawili mmeshindwa ku communicate vizuri pale, and of course inatokea, ndio maana hata kuna muda defender na goalkeeper wanaweza wakafuata mpira mmoja wakaukosa, inatokea.
Kabisa. Kabisa.
Lakini kama nyinyi wachezaji mmecheza kwa muda mrefu kwa pamoja, mnatakiwa mjuane. Kiasi kwamba hata mkipewa dakika 5 tu uwanjani, mnatakiwa muwe katika ile tunaita proper sync ya communication, yani mnawasiliana katika mrengo mmoja. Kwa hiyo kwangu mimi ile miss iliyotokea pale ni kwa sababu ya wachezaji wawili ambao wote wawili hakuna yoyote kati yao ambaye ana appreciate space, kwa sababu kama wote wawili wangekuwa aware na kinachoendelea pale, mmoja alitakiwa ampishe mwenzie angalau hata kutengeneza passing option, kwa sababu ule ni mpira ulikuwa wa kufinish first time, lakini kama mmoja wao pale angekuwa amefanya scanning sahihi, angetengeneza extra passing option.
Ndio.
Kwa hiyo it was a bad miss.
Nilikuwa narudia hili tukio jinsi lilivyotokea. Kama tulivyozungumza, pasi ilipigwa behind the defense, na ukitazama wakati mpira unapigwa ilikuwa ni outswing, yani ni mpira ambao utaenda kutoka. Ateba amekosa contact ya kwanza, kwa hiyo akawa anaufuata kwa sababu ule mpira ulikuwa
Yes.
Yes. Na hilo ndo lilikuwa kosa, kuufuata.
unafanyaje, unatembea.
Sasa wakati ule mpira umemwacha, mtu aliyekuwa anautazama ni Mukwala, kwa sababu Mukwala alikuwa anakuja. Ina maana Mukwala alitakiwa kushauti kumwambia Ateba niachie mimi, kwa sababu tayari Mukwala Ateba ishageuka.
Na ndio
Yani alishageuka. Mukwala ndo alikuwa analitazama goli. Kwa hiyo ni miscommunication.
na nikwambie hata kama Mukwala singekuwepo mkali, yani kwamba Mukwala hayupo, alafu mpira umempita Ateba kama ambavyo ulikuwa umeshampita, asingefunga.
No. Yeah.
Kwa sababu asingefunga kwa sababu alikuwa anaenda kuhold au angeenda kwenye impossible angle
Asingefunga, alikuwa anaenda kuhold ya. Yeah.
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 ambayo asingeweza kufunga. Yeye mpira wake ulikuwa ni ule ule wa kwanza.
Ila mimi imani yangu Ateba huo mpira angewini kwa mara ya pili tena.
Angewini lakini asingefunga.
Lakini angekuwa late kwenye
Okay.
Yani angeenda kuhold.
position ngumu.
Na
Angeenda kwenye position ngumu.
Yeah.
ndio that strengthens point yangu ninayosema kwamba kuna mmoja pale alitakiwa afanye opposing movement kutengeneza passing option.
Yeah, ni kweli kweli kitu kizuri sana hicho kamanda ambacho
Yani hii scenario unayoisema sasa hivi ingeweza kuokolewa kwa mtu ambaye alikuwa ametengeneza option ya pasiwe afunge,
yeah. Basi sawa sawa, hilo ni moja kati ya matukio ambayo tutaendelea kuyatazama, lakini Mtabe wanatupa nguvu na wako vizuri kweli kweli hapa.
Naam, dunia sasa hivi iko kiganjani.
akagain a few yards mbele. Well, these things happen. Kwa hiyo kama kusema eh?
Hiyo sheria ya wapi? Hiyo sheria ya wapi? Yaani kwa nini utoe mifano ambayo inakiuka sheria?
No. Sio, twende taratibu
Yaani unasikia
Huu ni
basi.
mimi
mpira.
Twende taratibu.
nisikilizeni jamani, nisikilizeni. Nimewasomea sheria jinsi ilivyo.
Na wewe ikifika zamu yako kusikiliza na wewe usikilize pia.
Si ndio?
Sisi tunakusikiliza sasa hivi.
Twende mdogo, twende mdogo.
Nimewasomea sheria jinsi ilivyo. Faulo inatakiwa kupigwa sehemu ambapo imefanyaje?
Tukio limetokea.
Imetokea.
Sasa Ansi,
Sasa mpira umesogezwa pembeni.
Ansi, mpira nisikilize.
Anyway,
Unaona, watu watakuwa wanaona, watu wetu wa TX watuoneshe kwenye huu ubao wako.
of course.
Ngoja nisogeze. Ansi, huyu ni mtu namba 9, ngoja nisogeze hapa vizuri.
Faulo ilifanyika hapa.
Goli hili hapa. Goli hili hapa.
Faulo ilifanyika hapa.
Faulu, ngoja tutakuja kwako kamanda. Faulo imefanyika hapa.
Faulo ilifanyika hapa.
Sawa.
Nje ya box hapa.
Alafu
Mpira, subiri. Mpira beki wa Fountain akausogeza eneo hili hapa, si ndio?
Asante. Hapo. Sasa
Simba wakaenda kurestart eneo hili hapa.
Sasa Hansi na Juma nisikilizeni kwanza.
ndio.
Naomba TX hebu vuteni ubao wetu ili wanaotufuatilia YouTube waweze kuona pia.
Yes. Sawa.
Twende kazi sasa.
Faulo ilifanyika eneo hili hapa ambalo ni eneo
Okay.
Na pia ukiangalia
A. Subiri Jeff basi.
Kama nasubiri.
Subiri Jeff.
video ule mpira, yani faul ilikotokea na mpira ulikopigwa ni kwenye mstari mmoja.
Mimi ngoja tuende, watu wanaona huku, twende.
Sasa ngoja kwanza kidogo tuweke sawa
Unasikia?
Ndio.
ili tunasikilizwa na watu wengi. Tupeane nafasi ili tuweze kwenda sawa sawa. Karibu.
Faulo ilifanyika eneo hili hapa ambalo ni eneo A. Baada ya Chasambi kudondoka chini, beki wa Fountain akausogeza mpira kwenda eneo B ambalo ni hili hapa. Pale pale haraka Simba wakarestart, mpira ukaenda kwa Chasambi akaassist goli likaingia. Kwa mujibu wa law namba 12, faulo ilitakiwa kupigwa eneo A ambapo ilikuwa committed hapa.
Okay. Sawa. Sasa.
Lakini kwa nini mwamuzi haruhusu ipigwe eneo B wakati imefanyika eneo A?
Sawa. Sasa.
Tayari amekwenda kinyume na sheria, afu sehemu yenyewe ni nje ya box.
Sawa, uko sahihi tu, umeshaelewa, umeshaongea. Naomba nikuulize swali moja tu.
Yeah.
Kutoka hapa, unaona hapa alipofanyiwa huu mstari, nani yangu inasogea hapa hapa.
Yeah.
Utofauti wa hapa kwenye mstari wa kuchora, achana na alipoangushiwa, mstari tu hapa, utofauti wa hapa ni nini kimeongezeka na kilichopungua kutoka hapa?
Yeah. Yeah. Mpira umehamishwa. Law inasema
Achana na mpira kuhamishwa, kilichoongezeka ama kwa sababu mfano, naomba nimalize Hans, naomba nimalize.
sasa Juma huwezi kuwa unaenda hivyo. Yaani
Ushawahi kuona kipa ameshika mpira mkononi? Hans, unasikia? Ushawahi kuona kipa kashika mpira mkononi, kuna foul imetokea kwenye box, kipa akafika akautamaliza ule mpira? Ushawahi kuona? Diarra kaushika ule mpira, labda ameambiwa weka hapo chini, akafika akaurusha ule mpira ukatoka kwenye lile eneo lake. Kwa nini refa asizuie kwamba hapana, wewe rudisha huo mpira pale ulipokuwa? Hakuna sheria ya hivyo Hans, kwamba huu mpira kwa sababu ulikuwa hapa, ukisogezwa hapa pembeni kwamba hili ni kosa.
Alafu Juma, mfano mwingine, hang on a moment basi na sisi wengine tuzungumze.
Sasa
Mfano mwingine, unajua kwenye football kuna sheria ambazo huwa ni kama zinakuwa yani hazifuatiliwi vile inavyopaswa. Kwa mfano, goalkeeper akidaka mpira tunaambiwa anakuwa na sekunde 6, sio? How many times do you see a goalkeeper anachukua hata sekunde 10 na hawi penalized?
kibongo lakini.
Sio kibongo.
Ni wapi?
Hata nje wewe hesabu tu, mara nyingi goalkeeper anadaka mpira wakati mechi inaendelea.
Hapana. Lazima udundishe.
Kabla ya sekunde 6.
Si hatujazungumza kwenye kuudundisha. You have 6 seconds between kudaka mpira na kuuanzisha tena. Ndio sheria inavyosema hivyo.
Sasa nachojaribu kuzungumza,
Sawa. How many times hii sheria inakuwa enforced?
ni kitu kimoja, tuelewane. Sheria inasema hivi, afu wewe unaniambia mpira ukisogezwa pembeni sio kosa.
Kaka, hapo alipoangukia huyo mtu, hapo
So, yeah.
Ni eneo lile lile, yani
alipoangukia huyo mtu ni eneo hilo hilo.
Hakuna mpira umemove.
inahesabika kuwa ni eneo hilo hilo unless hicho unachokisema wewe, ili ihesabike kuwa advantage ya kusogeza mpira kunatakiwa kuwe na significant distance.
Yes. Distance, yani ndio point kwamba hawa wangesogeza huyu.
Sawa? Yani wewe mpira tena you can argue huu mpira actually umerudi nyuma zaidi. Maana ni katika mstari ule ule lakini umerudi nyuma
Yes.
Hapana, hapana jamani, tunasikilizwa, mnajua.
zaidi. Yani kwa hiyo kama tunasikilizwa,
Tunasikilizwa, alafu sheria inasema hivi, kwa nini mpira usogezwe pembeni?
sisi tunaongea pumba hapa, au sio?
No, sio pumba unachozungumza.
Ambaye unaongea hoja ni wewe peke yako.
Okay, nipe evidence kwamba mpira ukisogezwa sio shida.
Ans, Ans, Ans.
Nipe evidence.
Ukisogezwa unasogezwa wapi?
Mimi nimekupa sheria.
Unasogezwa wapi? Yaani hiyo shida umesogezwa nyuma. Come on.
Come on, come on, come on, come on, come on.
Huu mpira ungeingizwa Hans, huu mpira ungetoka hapa. Nisikilize, huu mpira ungetoka hapa ukaenda kwenye box, pengine tungeelewa fact yako.
Alafu pia where I find fault katika hiki anachozungumza Hans kwenye mechi hii tu, kuna several times ambapo free kick, yani mchezaji wa Simba ndio amecheza foul, mchezaji wa Fountain Gate amesogeza mpira mbele kama yadi mbili na hakuna shida. The only difference ni kwamba hapa kuna goli.
Tayari ni amekiuka. Yaani unasikia?
Tena sio mbele, kasogeza pembeni kwenye huo mstari.
Unasikia? Mimi nadhani hamtakii kupingana na sheria. Kama sheria inakudimandi wewe kupiga faulo sehemu ambapo imefanyika, alafu wewe unaniambia mpira umesogezwa pembeni sio shida, sijui kama uko sahihi. Sheria inakudimandi faulo ifanyike eneo ambapo imefanyika, faulo ipigwe hapo. Sasa kama mtu amesogeza mpira pembeni, kwa nini mnasema hamna tatizo?
Hakuna tatizo kwa sababu yani Hans, mimi sijawahi kukusikia
Kwa evidence ipi?
wewe several times kwenye mechi tunazozizungumzia hizi. Yani hiki unachokiongelea sheria iko hivyo, lakini sio kwa jinsi ambavyo kimetokea hapo. Yani hapakuwa na advantage hiyo ambayo Simba wameipata kwa kusogeza mpira.
Okay, kwa evidence ipi? Kwa sheria ipi Jeff?
Sawa? Ndio nakwambiaje, kwenye mechi hizi za ligi several times foul inatokea hapa, point hapa.
Sasa
Kwa hiyo yani wewe unataka kuniambia, twende taratibu basi.
Jeff, ngoja nikwambie kitu Jeff.
Naomba na mimi nizungumze basi, maana wewe
Sisi hapa
Okay.
ukizungumza
tumeulizwa goli lina shida gani?
halina shida.
Kwa upande wako halina shida.
Halina shida eh.
Kwangu mimi goli lina shida kwa sababu mwamuzi alikiuka law namba 12. Faulo ilitakiwa kupigwa sehemu ambapo imefanyika. Faulo imefanyika eneo A, mpira umemove kwenda sehemu B, Simba wamerestart pale pale eneo
Yani hiyo
Sawa.
B.
wewe ulivyotafsiri sheria Hansi, wewe ulivyotafsiri sheria na hili tukio ni vitu viwili completely different.
Okay, wewe ndio una sheria. Tupe sheria.
Completely different.
Okay, tupe sheria.
Sasa hapa sheria haiwezi kuwa, sheria ziwezi kuwa mbili kaka, lakini kwenye kutafsiri, unajua utafsiriji wa sheria ndio tunapata fact.
Tuzungumze kwa kupeana nafasi tafadhali.
Twende kamanda.
Hansi amezungumza na sisi wengine tupeane nafasi.
Sawa. Aya, karibu kamanda.
Kwa mujibu wa hii sheria, fauli imetokea hapa, kama mpira unasogezwa let's say 5 yards mbele.
Ndio.
Yes, hii sheria iko sahihi, lakini huwezi kusema yani kwamba yani ni kama mpira ukitoka mpira pale pale unakotokea. Several times tunaona mchezaji anasogea hata yadi 3,
Ngoja nimpigie Chacha Ferdinand.
akisogea zaidi ndio refa anamrudisha.
Sasa sio akisogeza zaidi.
Sawa?
Sheria ishakudimandi faulo ifanyike sehemu ambapo imefanyaje? Imetengenezwa.
No, hiyo sio kama hivyo unavyosema.
Kitendo cha mpira kusogezwa eneo B, tayari sheria iko.
Sio kama hivyo unavyosema.
Naam, asante sana.
Yani.
Saa 3 na dakika 55 kwa saa za Afrika Mashariki na sekunde ya 37. Bado tupo na wewe na bado tunaendelea pia hapa.